Hiyo joke ilikuwa inasema, unaona kitambo tulikuwa na buy sukuma na mcheke manze. Hii kitu my first joke. Kitambo tulikuwa na buy sukuma, tunapatiwa sukuma haijakatwa, si ndio? Tunaenda home, tunajikatakatia, tunapika, tunakula.
Unakula.
Ikafika mahali ulikuwa unaenda unabuy at least wanakukatakatia, unaenda home sasa Sasa hii mali inaelekea watakuwa wanakatakata, wanapika, we unapitia na sembe, unachukua unaenda Tukiendelea hivyo, madha mboga atakuwa anabuy, anakatakata, anapika, anakula, we unakaa kuosha vyombo.
Unakula.
Usikie kitu ni funny 13 years later. Sasa ilikuwa ni set evolution. Alafu naingia nasema chapo za kitambo, chapo ya 10 bob ilikuwa kubwa. Sasa hii chapo inaenda ikireduce size kila mwaka. Sasa hii 20 ni kadogo, kanaenda kakireduce. Manze by the time 2030 inafika, utakuwa unapatia na 10 bob unaambiwa chapo unaenda home. Jua kuna kitu. Sisi ilikuwa moto.
Ilikuwa moto, ilikuwa moto. Akili mtu wangu.
Akili mtu wangu. Sasa nikazipiga.
Buruwaini.
Alafu director akanicheki akaniambia, uko na zingine kaa hizo ama ni hizo pekee?
Yes.
Enda ujaribu wekeweke zingine. Alafu kam tena. Tafuta vitu mob za evolution zenye unaweza weka ma example mingi mingi alafu kamnazo. Sikam tu na vitu za dakika 3 kama hata dakika 7.
Ukamnazo sasa.
Sasa mimi nikajiambia ikwende. Hiyo audition imehata. Mimi nilikuwa nafikiria ni rahisi. Unajua ukiwa home unajiambia hii show iko na watu kidogo, iko na Eric Omondi na Churchill. Mimi nafaa kuwa hapa.
Yes.
Unafika huko unapata kuna mbogi ya watu 80.
We.
Sasa tukitoka hivi nakutana na boy kwa Njoro. Njoro ananiambia hiyo ni wiki ya 7 ako hapo. Hajaichukuliwa. Actually alikuwa amepenya hiyo siku.
Hiyo siku sasa ndo aliingia sasa.
Aja, mimi hii moja nataka kurudi home. Hapana, next week tuko hapa. Sasa tukakuwa nikaa tuko na ki squad kia kuhata audition. Si ukam tunahata tunaenda. Tunahata tunaenda. Jua tuna form. Yaani mpaka sasa nikaukatel opposition.
Yes.
So siku moja I think nikiwa audition ya 8 niliangukia.
Ya 8. So libaki you kept on going back.
I think 8 weeks hivi. So niliangukia hiyo ya 8. So ya 8 niliangukia, alafu kuna boy alikuwa amekaa hiyo day ya first time yake. Kuna watu walikuwa lucky walikuwa wanaangukia na day ya kwanza. Huyo boy alikuwa anaitwa Kafish Arab Kafisho. Sasa anaitwa Desagu. So Kafish Arab Kafisho, mi na Kafish na Arab Kafisho tukakuwa the first artist wenye tulipatiwa stage on that day.
Mbwedede.
Alafu Mungu akacheza kaa yeye, kila mtu akaboy hiyo siku isipokuwa wase wa new. So.